Halisia. Yaani kuna ukweli ni kwamba kitu ambacho mnakitoa kinakuwa kuna uhalisia.
What's up?
G2P jibia hili by the way.
Siku zote nakwambia hip hop is all about truth.
Yeah?
Huwa hatuishi maisha ya mtu, tunaishi maisha yetu.
Kabisa.
Yeah, huh.
Yeah.
Na vipi inaonekanaga nyinyi wasanii wa hip hop yani, kwa mfano ndoa zenu, mahusiano yenu, kuna namna mdudu kaingia yani, afu mnakuja mnaimba kitu reality yani, kumzungumzia Stamina. Yeah, moja kati ya ngoma ambayo imeonekana ina yani watu fulani wa kuumizwa kwenye mapenzi. Kuna ukweli wote mzee?
Kwa upande wangu mimi nasema mtoto wa kiume lazima una kifua kikuu. Yule ana kifua kikuu ndio maana anatoa hisia zake mara moja.
Kwa mwanangu hapo kifua kikuu kiko wapi?
Popo!
Na ukijua mwenyewe kwamba kutunza siri, yani mambo ya ndani ishie ndani.
Ya,
Yeah.
Usilete mambo ya ndani ukapeleka nje.
Kwa Stamina alifeli wapi?
Alifeli, akutumia akili yake vizuri.
Kabisa. Mbona wanaona posti zako kule kidogo nini?
Yeah man. Mimi posti zangu ukiziona huwa nawacrush sana wanawake.
Unawa clash.
Yeah.
Unawasahihisha, unawajenga, unawabomoa.
Huwa nawasahisha wanapokosea.
Meli huyo hapo sasa. Tumekupa meli huyo hapo.
mimi hapa.
Yeah.
Mclash meli huyo hapo.
Afu na mimi ndo nishajisogeza sikukuu kesho kutwa.
Ni mcrush kivipi? Yaani kwa mfano kuambia huwezi kuwa na upendo pasipo kuonesha upendo.
Ama vipi?
Yeah.
Kabisa.
Ndio hivyo.
Sema mwanangu, tuonyeshe uhalisia wako. We kabila lako kabisa halisi kabila gani wewe?
Uhalisia wangu. Mimi ni Afrikasti wa Kibena na Kinyakyusa.
Yo, Afrikasti wa Kibena na
Wapi sasa uko sahihi?
Mimi
Eh.
Kinyakyusa.
naweza nikasema nimekaa upande wa Kinyakyusa kwa sababu mimi ni Mbena ambaye sijui Kibena.
Mgonile.
Ngonile.
Ndaga.
Natoa masiku.
Wamekutana.
Yeah man.
Sasa bwana, kuna namna ilivyo.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wa hip hop mnazungumzia ni nguzo tano, si ndio? Na umetoka kuzungumzia.
Ndio. Yeah.
Basi kidogo sisi nataka utupe ujazo.
Yeah.
Chochote mzee. Everybody talk chochote. Let's go.
Yeah. I got my boy G2P ZE Don.
Chap chap chap, G2P ZE Don, holla to go.
Twende. Yeah. Lego. Wanasema tunabebwa na redio Nachingwea FM.
What?
Yeah. Mi nataka kuwachana uko chini lebo pewi hata shiringi, unanata unaringa una kitu kitu gani we?
Woo!
Mi ndo G2P ZE Don, wengine nanijua mimi huwa sino tani na
Yeah.
Do.
What?
nataka kuwachana wa badi. Mawaki presenter ndio wanafanya kazi za hip hop zisidumu. Dele wanashindwa kutuita kwenye show, wanataka kutuita kwenye show za siku za timetable show, hawataki kutuita, wanafanya ubi show hardcore.
Oh.
G2P ZE Don nguzo tano zinanisimamisha, wanajua kwamba mimi ndo nani kwenye game, sino tani mina gani mina fani kwenye game, kitu cha usi anajua mimi ni nani.
Woo! Yo!
Yes, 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 yo. Anaitwa G2P ZE Don.
Asante
Yeah.
Mwanangu, hii diss track kwa nani sasa?
sana. Hizi kwetu kwenu.
Siku zote wanasema hip hop ni ukweli.
Eh?
Mimi huwa sijamchana mtu, naongea ukweli.
Hii diss track yani kuna sehemu kama umetarget hivi.
Amesema ukweli. Si
Nimetarget kwa sababu hawakuambia siku zote underground ikiwa chini ya lebo na huwa kipaji.
Eh? Kweli?
Yeah.
Unahisi hivyo?
Ndio ukweli, sio nahisi hivyo, ndio ukweli.
Wewe upo kwenye management au?
Mimi mwenyewe management, yaani mimi mwenyewe najimanage, huwa simanage na mtu.
Kwa msanii sasa hivi akihitaji kusaini kwenye management yote unahusika?
Na msaini.
Ama vipi eh?
Yeah.
ya
Mipango yako sasa hivi ikoje? Baada nikamwambie process inayoendelea ni nini?
Kwa sasa hivi niko jikoni, kuna ngoma inakuja soon inaitwa Hisia Zako ambayo niliyemshirikisha baadaye nitamtaja. Hiyo ni ngoma ya kwanza. Ila kuna ngoma nyingine ya pili inaitwa Tafsiri Tofauti ambao humo ndani watapatikana watu kama watatu kama sio wanne.
Yes so.
Tafsiri Tofauti ni kitu ambacho naongelea maisha ya mziki kwamba siku zote sisi tumetoka mbali. Alafu kuna watu wanaanza kujisifu kwamba wao ni wakali. Mimi sijikubali mimi mkali, ila najikubali mimi mkali kwa sababu marafiki wa street wamenivaisha crown kwamba mimi ni mkali. Umeona?
Bwana, ruksa kukuuliza.
Yeah.
Mara mwisho kudu ilikuwa lini?
Kwa upande wangu mimi kudu kivipi yani?
Eh.
Kwa sababu mimi kama kudu nimeduu ndotoni jana.
Wewe msanii wa hip hop. Umedu ndotoni.
Yeah.
Lil
Sure.
really, yani ile, yes.
sahihi ni lini? Yaani si kwamba umefanya kweli yani. Yaani hiyo umefanya ndotoni.
Alivyomuita mtu kati.
Ama vipi eh?
Yes.
Mara mwisho kufanya tendo la ndoa na mwenza wako au mtu wako wa karibu ambao upo naye kimahusiano ilikuwa lini?
Yaani kwa sasa hivi sina, yani yuko mbali na mimi. Kwa sababu kusema ilikuwa lini?
Siamini.
Basi unasikia Sami?
Sure.
Kweli?
Yeah.
Sami.
Pale unapopitaga fresh pale.
Wapi? Mi fresh tu. Kilo safi.
Eh? Ama vipi eh?
Yeah.
Sami, mi naomba mposti bwana.
Sema Meli, swali lolote muulize G2P.
Ashajionyesha tayari ana moyo wa kupenda ndugu yangu. Sami namuuliza nini?
Eh?
Vyovyote vile kwa sababu Kwa
Namuuliza nini?
Mtoto kashakuelewa.
sababu hawezi kunielewa kama mimi mwenyewe sijajielewa.
Ah, nimemwelewa kuanzia leo mpaka Jumatatu amini usiku inaisha.
Eh?
Mm.
Kabisa.
Kwa sababu huyo hapa unajua ni nani huyo?
Eh.
Yule ni Petro aliyemsaliti Yesu mara hizi. Mara tatu.
Kwa nini?
Sishangai.
Kwa nini?
Alishasema mwenyewe.
Eh.
Kwani Petro si alimsaliti Yesu mara tatu
Eh.
Yep.
kabla jogoo kuwika?
Yes.
Aha.
Kwa ni sasa na huyo hapa. Wanawake wote ndo wako hivyo.
Ah!
Unaamini katika hilo?
Ndio.
Meli, it's true?
I say, ah, hapana, sio kweli.
Mwambie lolote basi, mwambie lolote.
Sio kweli. Mimi niwaambie lolote kwamba wanawake hawako hivyo jamani.
Eh. Eh.
Sio kwako.
Kwa nini?
Wewe labda kuna mtu ashakukuumizaga before, ndio maana sasa hivi mapenzi unachukia. Alafu maisha sasa hivi alafu naye tunaona ameshaanza kunjonjoe.
Yeah.
Ama vipi eh?
Siku zote wakwambia hip hop to fly, kwa sababu usipofly utamfurahisha nani? Kwa sababu siku zote sisi maskini siku zote huwa tunafurahi usoni, lakini moyoni tuna maumivu mengi tunapitia.
Basi nakuomba umposti.
Mimi nitaposti hata ukiamua na kuposti tu.
Yes.
Mimi mtu wote namposti.
Of course tumeongea vitu vingi sana.
Aha.
Yeah.
Kawaambia tena moja kati ya track ambayo imetrend sana mjini au vipi? Kuzungumzia hapa nyumbani imeingia kwenye top 5 kama kaa, imechukua nafasi. Tutegemee nini sasa? Uzuri zaidi ya hapa?
Na ngoma nyingi, yani nadhani mwezi huu katikati hivi au mwishoni nakuja kuwaletea ngoma inaitwa Voltage Rhymes.
Yes, so
Nadhani humo utaelewa nini nimeongelea mle, kwa sababu unajua kazi yangu mimi ni nini.
Sawa.
Ndio maana ikaita Voltage Rhymes.
na ungepata nafasi by the way, kama ni msanii wa hip hop, yani kuzungumzia maisha halisi ambayo mnaishi wasanii wa hapa Nachingwea, inaonekana kutokuwa na umoja, ndio maana mambo fulani yanaenda dilema hivi.
Wanaoelewa. Yeah. Siku zote
Yeah, yap, yap, yap.
Yeah.
nakumbuka kuna msanii mmoja alikwambia harakati za wengi hazifanyi na wachache, kama sikosei, kama sio Yankila, kama sikosei, kwa sababu siku zote Nachingwea iko hivi.
Yeah.
Wana wajitanguliza kifua mbele kujifanya wao ni wakali. Na umoja hatuwezi kufanya Nachingwea kwa sababu ya wengi wanajisikia kwamba ni mastaa waishatoka.
Yes.
Na sisi wakuja, wasanii wakuja wanaona kwamba hawezi kufanya combination na sisi. Sisi tunaweza kuwa na combination. Juze kwa nini na Baby Gucci na Dicopter leo tuko hapa. Ni combination ambayo imefanyika.
Lakini interview inawekaga watu sawa, hata kama mna mabaya yenu nyuma, mnaweza mkayafukia kwa sababu ya interview.
Unaweza yeah.
Hamwezi kuwekeana no no no. Ah ah.
Kwa kweli yani kwa upande wangu mimi, kwa sababu nafanya hip hop.
Aha. Yes.
Jamaa ananijuaga. Mimi ukizingua na kuchana fact moja kwa moja, sikuepeshagi.
Ndio. Moja kwa moja. Yes.
Ndio maana hata ngoma
Yeah.
Yeah.
iliyoitoka kuchana freestyle hapa nimewachana kwamba mna Twitter kwenye vipindi vya usiku vya mchana timetable hamtweet.
Mhm.
Sam the Baddest.
Yeah.
Hilo swali lifikirie kwa upana zaidi. Kwa nini mna Twitter usiku mchana hamtweet? Au mnaidai mnakuza vipaji kumbe mnataka ulaji?
Some the baddest. Hapana, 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 hapana.
Yeah, this is man.
Yeah.
Hiki kipindi kwanza tuseme kwamba nyinyi hapo mna nafasi ya pekee.
Yeah.
Ya, kwa sababu leo ndo kimeanza.
Yeah, special one.
Basi sawa, tutafanya hivyo.
Kutokana na majina walionayo, icon ambayo wanayo kwenye muziki,
Aha. Yep.
Yeah.
wamepata nafasi kwa sababu leo kipindi to first time kinaruka,
Kinaanza, yes.
Yeah.
alafu kutokana na kazi ambazo mnazifanya na of course tunaona icon yenu na vitu kama hivyo, mmepata nafasi kusikika hapa.
Yeah.
So TK, kuna lolote la kuongea na mashabiki na fan base ya wana wote ambao huwa wanapata nafasi kusikiliza kazi zako, ukizungumzia saizi kwa mfano track Stack.